Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usuyo, uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Magufuli msimuongelee kwa sababu amekwisha kufa. Kuna watu wanatutaka tusimuongelee au tusiongee habari zinazohusiana na huyu mfalme wa Afrika, jemedali wetu ambaye tunasema kuwa alikuwa ni jemedali wetu, alikuwa ni role model wetu, alikuwa ni mfalme wetu, alikuwa ni shujaa wetu. Kwa hiyo kuna watu wasema msimuongelee kwa sababu ameshakufa. Lakini kumbuka siku zote huwa naongea hapa kuhusiana na Magufuli kwetu sisi sio jina tu, ila Magufuli kwetu sisi ni ideology, ni itikadi. Itikadi ya Magufuli. Ndio maana namkumbuka mkuu wangu katika ukoo wa Mwafrika anaitwa PLO Lumumba yule wa Kenya, aliongea ile Magufulification of Africa. Yes, Magufulification of Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hii ni itikadi, sio jina tu kama jina, kama wengine walivyozoea kuliita ni jina tu Magufuli au ni jina. Lakini nikwambie ukweli kuwa sisi watu weusi ni watu ambao huwa hatutaki kufuatilia historia yetu tuweze kuijua. Ni watu ambao tunataka kufuata historia ya watu wengine. Ni watu ambao kimsingi historia tunayoisoma hata mashuleni ni historia iliyoandikwa na maadui zetu. Unfortunately, sijui yani kama kuna mtu ambaye ni mzungu, labda ni wale wazungu, kwa sababu najua wazungu wako kwenye matabaka ya aina tatu. Kuna wazungu wale ambao wao hawataki kabisa kuhusiana na mtu mweusi au Mwafrika, hawataki hata ufanyeje. Lakini kuna wazungu wengine ambao wao wako katikati, umnyanyase mtu mweusi usimnyanyase, they are okay, hao wa namna hiyo. Lakini kuna wazungu wengine ambao wao wanachukia wazungu wenzao kuwanyanyasa wa Afrika au kuwaonea wa Afrika. Kwa hiyo ndio maana anasema labda atokee mzungu ambaye yeye huyu anawapenda Waafrika ndo ataweza kuandika habari za Magufuli, lakini vinginevyo hakuna mtu atakayeweza kuandika habari hizo. Ndo tuna mashujaa wengi ambao walikuwa wametokea, lakini hawa mashujaa mpaka leo hii hakuna mtu anayeandika habari zao. Kwa nini hakuna mtu anayeandika habari zao? Kwa sababu historia hata tunayoisoma, hata watoto wetu wanayofundishwa mashuleni imeandikwa na maadui zetu, haikuandikwa na sisi. Ingeandikwa na sisi ingekuwa inawatukuza wale wakuu, watu wakuu ambao walikuwepo katika ukoo wa Mwafrika, mfano kama wakina Mkwawa, wakina Mkwavinyika, walikuwepo wakina Kinjekitile Ngwale. Kuna mambo machache machache ambayo tunayaona lakini hawajayaongea. Kwa hiyo na sisi hapa tunapoanza kuongea hivi na tuna mpango pia wa kuandika kitabu ambacho kitabu hiki kitakuwa kinamuelezea ushujaa wa Afrika, ndugu Magufuli. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Lakini na sisi hapa sasa ambao tunaongea hapa, yani tunaongea hivi ili vizazi vyetu vije kuelewa kuwa kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni shujaa, mtu tuliyemuona, tuliyemshuhudia katika kizazi chetu, tofauti na hawa tunaowasoma. Unaona tuna watu wengi tunaowasoma kama wakina Kwame Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, wakina Ahmed Sekou Toure, wakina Patrice Emery Lumumba, wakina Steve Biko Bantu, wengi tunawasoma, lakini mtu ambaye tumeweza kumshuhudia kwa wakati wetu au kwa nyakati zetu hizi ambaye ni Magufuli. Kwa hiyo mtu hata akisema msiongee, kuna neno moja katika Biblia, kwa wasomaji wazuri wa Biblia watakuwa wanaelewa. Kuna wakati ambao Mafarisayo waliwaambia wanafunzi wa Yesu Kristo na walimwambia Yesu Kristo wakati wanaimba Hosana ndiye barikiwa ajaye kwa jina la Bwana, wakati wanaingia wamemtandikia na mitende na nini, Mafarisayo walimwambia Yesu kuwa waambie wanafunzi wako wanyamaze. Lakini Yesu Kristo alichokiongea alisema hata hawa wakinyamaza bado mawe haya yatainuka na yatapiga kelele. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa ndio maana anasema hata sisi tusipoongea mawe yatainuka, yatapiga kelele. Na mawe tunayoyaongelea ni maendeleo aliyoyafanya. Naenda sasa hivi Dar es Salaam pamejengeka sio kawaida. Yani kama haujaenda siku za yani kama ulikuwa umeenda ile daa ya zamani, ukienda sasa hivi unaweza ukapotea kwa namna ambavyo miundo mbinu namna ilivyojengeka, zile flyover zilivyojengwa na vitu vingine vingine. Yani unaweza ukaona.
Lakini Magufuli pia alikuwa ni mtu aliyekuwa anaamini sana sana katika mtu mweusi. Nakumbuka kuna semina moja aliwahi kuiendesha ya mainjinia walikuwa wamekutana wakandarasi hao, akawa anawaambia ninataka ninyi ndio muweze kuwaajiri Wachina na wazungu wakija, sio wazungu na Wachina wawaajiri nyinyi. No, mnaweza na mnaweza mkawaajiri hawa watu. Kwa nini? Ni nini hasa alichokuwa nakiongea au ni kipi hasa alichokuwa anamaanisha? Alikuwa anamaanisha kwamba watu weusi tuweze kujitambua sisi wenyewe, hasa hasa Watanzania waweze kujitambua, na baada ya kujitambua waweze kufanya vitu wao kama wao. Sio lazima mtu atoke nje ndo aje kutujengea daraja. Ndo maana unaona pale kuna nini, Mfugale ndo alikuwa anafanya yale mambo, marehemu Mfugale. Tunashukuru sana kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya ya kuwa alikuwa ameaminiwa na mfalme wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona legacy ya Magufuli. Yaani hata mtu akisema kwamba msiongee kuhusiana na Magufuli, bado legacy yake itaongea. Lakini sio tu kwenye nini, sio tu kwenye kuijenga Dar es Salaam, lakini tutakumbuka hata mfano lile bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa la Mwalimu Nyerere ndio suluhisho kwa Watanzania, yani kwa sababu Watanzania wengi unajua umeme umekuwa ni shida. Yani ulikuwa ni shida kwa sababu umeme tulikuwa tunatumia umeme wa jenereta, na umeme wa jenereta obviously unajua unit moja ni 400 mpaka 600. Sasa Mtanzania leo mwambie chukua jiko la umeme uende ukapike na umeme, bado kutakuwa na shida kwa upande wake. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa namna ambavyo Magufuli kama Magufuli alipotaka kujenga lile bwawa, kwa sababu ni maono ambayo hata Patrice Emery Lumumba mwaka 1960 alikuwa nayo, anataka kujenga bwawa litakalosambaza umeme Afrika, alafu kwa gharama ikiwa chini kabisa, lakini wazungu wakakimbia haraka sana kuja kumnyonga. Mtu ambaye anakataa kuwa Magufuli hakuuawa na mabeberu, huyu mtu atakuwa na agenda nyuma yake, agenda ya siri nyuma yake, kwa sababu ndivyo ambavyo historia huwa inaelezea. Ni nature, ni nature. Kwa sababu isingewezekana wamwache mwache tu hivi. Magufuli anaongea kuhusiana na madini kuwa tunaibiwa, aongee kuhusiana kuwa si hapa tunafanyiwa vitu vya ajabu, aongee kuwa wawekezaji, alafu wamwache mzalendo yeyote ndani ya taifa lolote, sio Afrika tu, hawajawahi kumwacha salama. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwamba lile bwawa litakapokamilika, na by the way tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaendeleza yale maono, ndio maana amesema kazi iendelee. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwenye lile bwawa likishakamilika tayari, ni kwamba unit moja tuliambiwa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa anatuambia kuwa unit moja itauzwa shilingi 35 mpaka, yani hata kama gharama zikipanda sana haitazidi shilingi 50. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa yani Magufuli alikuwa ameplani kututoa mahali fulani atupeleke mahali paraha. Ndio maana alikuwa anaongea siku zote, na akawa kitu kingine anakiongea kuwa nataka niifanye hii Tanzania iwe ni kama Ulaya, ili watu wasikimbilie kwenda Ulaya. Watu wanapokimbilia kwenda Ulaya wanakimbia kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini maisha yawe hapa hapa, watu wasiyafuate huko Ulaya. Na wakifika kule tena wanakuta vile vitendo tena vya kunyanyaswa kwa watu weusi, mambo yanakuwa namna hiyo. Kwa hiyo iko hivyo, lakini angalia mpaka ameondoka ni ndege 11 alikuwa tayari ameshazilipia tayari, na zingine 9 tayari tulikuwa nazo tayari, nafikiri zingine ndo zimeendelea kuja tena. Kwa hiyo unaweza ukaona hata wewe ukisema nyamazeni msiongee, bado ndege zile zitakushtaki, zitakulaumu au zitakuhukumu kuwa wewe ni muongo. Kwa ndo maana huwezi ukatuambia tuache kuongelea, na tunapoongelea hapa ndio tunatengeneza au tunajenga historia ya mtu mweusi, heshima ya mtu mweusi. Nakumbuka Lumumba wakati amechukuliwa anaenda kuuawa, alimwandikia mke wake barua, na maneno yaliyokuwekwa kwenye ile barua yalikuwa ni maneno mazito sana. Alisema itafika wakati ambapo Waafrika wataamka na heshima ya mama Afrika itarudishwa, na maamuzi ya Afrika yatakuwa hayaamuliwi nje tena, yatakuwa yanaamuliwa hapa hapa Afrika. Magufuli alikuwa ameshaanza kuamua maamuzi tuamulie hapa hapa Afrika, sio nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo hii ndio maana napenda sana Tuweze kuijua, kwa sababu tunadharauliwa sana sisi watu weusi, hasa kwa viongozi wetu hawa wa Afrika. Wanaenda huko kwenye Umoja ya Mataifa huko, wanaenda kuomba vitu vya ajabu, wanaacha kuongea vitu vya msingi, wanaacha kuongea mambo ambayo yako hapa. Hata juzi hapa umeona viongozi wengi wa Afrika wameenda huko nini huko, ule mkutano wa Umoja wa Mataifa ule UN, mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa. Unaona katika marais wote walioenda Afrika ni marais watatu tu ndio ambao unaweza ukawaona angalau wameongea pointi za maana, ambaye ni Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya watu wa Kongo, lakini kuna Lazarus Chakwera, rais wa Malawi, lakini kuna Nana Akufo-Addo, rais wa Ghana. Ndio ukaona angalau lakini wengine wote utafikiri ulikuwa unasikia pale walichokuwa nakiongea ni kuhusiana tu na hii tauni inayoendelea sasa hivi duniani, ili janga lililoko duniani. Sasa kwani unajua mpaka wenzetu kule wanatushangaa, ili janga lipo tu, kuna vitu vya msingi vya kushughulikia. Tunapeleka changamoto Umoja wa Mataifa, jamani, tuna changamoto hii na hii na hii. Kama Tshisekedi, nitolee mfano, aliongea vitu vizuri sana kwamba hatuhitaji huku Afrika hatutaki watu ambao ni wanaotuletea misaada au mikopo, hatuitaki. No, hatuhitaji mikopo, ila tunachohitaji, tunahitaji tuwe na ushirikiano wenye kuleta tija baina ya sisi na wale wanaokuja, ili mali zetu ziweze kutunufaisha. Umemsikia kiongozi gani akiongea hivi? Kwa ndo maana unaona wanatudharau kwa sababu ya sisi wenyewe, hata na aina ya viongozi tulionao. Lakini hatuwalaumu viongozi, ila tunalaumu programming iliyowaprogram viongozi wetu mpaka wakawa hivyo walivyo, kutokana na elimu pia, kwa sababu unaweza kukuta viongozi wengine ni watu wana PhD na usingetegemea kuwa ungeongea mambo ya hovyo kiasi hicho, lakini unakuta mtu msomi kabisa anaenda kuongea vitu vya hovyo Umoja wa Mataifa. Hatuwalaumu wao, na viongozi wetu mjue hatuwalaumu, ila tunalaumu mfumo ambao ndio umewatengeneza mmekuwa hivyo. Ndio maana tunasema tunatakiwa tupige chini mfumo wao, tulete mfumo wetu sisi wa elimu, ambao mfumo huu wa elimu tukiuleta ndio utakaosababisha tuweze kutoka kwenye utumwa tulionao. Kwa nini? Kwa sababu tumeweza kukwama kabisa kwenye huu utumwa. Nilikuwa naongea kwenye kipindi fulani kilichopita kuhusiana na ile Wafaransa waliokuja kuitambulisha ile sera assimilation policy. Assimilation policy, yani how to become a French, yani namna ya kuwa wewe ni Mfaransa, yani kuongea kwako, ufuate kanuni za, tamaduni zao, lugha yako ya asili usiongee, chakula chako cha asili usile, lakini dini lazima uwe ni Mkristo, na pia kama una wake wengi uachane nao, uwe na mke mmoja. Yani ilikuwa ni sera ya kinyama, sera ya kizandiki, sera ya kumfanya mtu mweusi ajione yeye ni takataka kabisa, ila aone wale ndo nini wao wenyewe ndio watu wa nini wazuri. Kwa ndio maana sasa tunasema hapa Magufuli ana maana sana kwetu. Alikuwa ni shujaa mkombozi aliyetukomboa kwanza kwenye fikra zetu kwanza kuweza kujua. Anasema nyinyi mnaweza, asiwadharau mtu awaye yeyote, asiwepo mtu wa kuwadharau kwa sababu mnaweza. Kwa hicho hasa ndicho nilichokuwa nataka kukiongea. Kwa hiyo tunaendelea mara nyingi sana hapa IBM Channel kuweza kuongea hasa kwenye ukuu wa Mwafrika, kumrifaa Magufuli ambaye tumemuona, yani tofauti na hawa ambao tunawasoma. Wengine walikufa miaka mingi, miaka 40, miaka 50 imepita, wengine mpaka miaka 70. Lakini tunamrifaa mtu ambaye tumemuona wenyewe hivi. Yani hata Biblia inasema mambo yale tuliyoyaona tukayagusa, mambo ya kushikika. Kwa hiyo tunamrifaa sana Magufuli kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anashikika, ni mtu ambaye tumemuona. Ndio maana anasema huyu ni mkombozi wetu, ni shujaa wetu. Kwa hiyo Magufuli alikuwa na akili iliyotangulia mbele sana. Namlinganisha na Gaddafi. Gaddafi naye alikuwa na akili iliyotangulia mbele sana. Ndio maana wazungu walikimbia haraka kuja kumuua Gaddafi kwa sababu alikuwa amewatangulia mbele. Kile ambacho watakuja kukiintroduce baadaye, yeye alikuwa ameanza kutaka kwanza Afrika iweze kukifanyia kazi alipotaka kuanzisha ule mpango wa gold dinar. Kwa hiyo lakini nitakuja kuyaelezea vizuri zaidi kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sasa tunaona. Basi ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kwa wakati huu. Mwenyezi Mungu akubariki, ubarikiwe sana sana. Amina. Asante sana. Asante.